Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Idd ameonya kwamba ukaidi unaoendelea kufanywa na baadhi ya watu mitaani kuendelea kukiuka maagizo ya Wizara ya Afya na kufanya biashara za vyakula ovyo unaweza kuiangamiza jamii mara moja dhidi ya maradhi ya kipindupindu yanayoonyesha kuongezeka kwa kasi kila kukicha. Amesema kutokana na janga hilo, jamii kwa sasa inalazimika kuwa makini katika kujigomba wenyewe kuelekea kwenye utekelezaji wa maagizo na ushauri wa wataalamu wa afya bila ya kuisubiri serikali kuu kuchukua hatua za kupambana na wale wanaokiuka yaliyopigwa marufuku kuyafanya kwa wakati huu. Tujiunge na Othman Hamisi kwa taarifa zaidi.
Yetu tunapewa na wenzetu Wizara ya Afya na taasisi mbalimbali za afya.
Balozi Seif Ali Idd alitoa onyo hilo wakati akizungumza kwenye maadhimisho ya siku ya malaria duniani mara baada ya kuwaongoza matembezi maalumu ya maadhimisho hayo yaliyoanzia mbele ya ubalozi mdogo wa Jamhuri ya Watu wa China Mazizini na kuishia katika viwanja vya michezo Maisara Selemani mjini Zanzibar. Amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haina nia mbaya ya kumkomoa mtu amfanya biashara kutokana na harakati zake za kujitafutia riziki, bali lengo lake ni kunusuru maisha ya watu kutokana na mlipuko wa maradhi ya kipindupindu unaoendelea kuangamiza maisha ya wananchi kila wakati.
Ni bahati mbaya sana na inasikitisha sana kwamba jamii yetu bado ikaidi, jamii yetu bado wabishi, jamii yetu ukielekeza nenda kulia, wao wanakwenda kushoto, wakielekeza kwenda kushoto, wao wanakwenda kulia. Kama tukufuata maelekezo yanayotolewa na wenzetu Wizara ya Afya na taasisi za afya, kipindupindu kitatumaliza. Nisisitize tena kwa kipindupindu nchini bado kipo.
Akizungumzia siku ya malaria duniani, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif amesema asilimia 55 ya wagonjwa wa malaria wanaoripotiwa katika vituo vya afya katika kipindi hichi ni wale wanaosafiri kutoka Zanzibar na maeneo mengine ya nje ya visiwa hivi. Amesema kwa vile maambukizo ya malaria kwa mfumo huu hayataweza kuondoka kabisa, hivyo aliwaomba ni vyema kwa wasafiri wote kutumia vyandarua mahali popote wanapokwenda nje ya Zanzibar. Mapema katibu mkuu Wizara ya Afya Zanzibar Dr. Juma Malik Akil amesema mpango wa kujikinga na homa malaria unaendelea kufanikiwa kufuatia taaluma inayotolewa na wataalamu wa afya kuwafikia wananchi kupitia vyombo vya habari. Dr. Malik amesema huduma za uchunguzi wa malaria zimeimarika zaidi na kufikia asilimia 100 inayokwenda sambamba na upigaji wa dawa pamoja na utoaji wa vyandarua kwa wananchi waliolengwa zaidi ya kina mama wajawazito na watoto.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nachukua fursa hii kutoa taarifa rasmi kwa mwaka huu, yani 2016, Wizara imepanga kutoa jumla ya vyandarua 780,000 kwa wilaya zote 11 za Zanzibar. Zoezi la ugawaji wa vyandarua litaanza tarehe 25 mwezi wa 4, yani kesho.
Aliwaomba wananchi watakaohitaji kupata huduma ya vyandarua vitakavyotolewa mwaka huu watumie utaratibu wa kujiorodhesha majina yao kupitia kwa masheha wa shehia zao ili kukimbia usumbufu unaoweza kuja kujitokeza hapo baadaye. Akimkaribisha mgeni rasmi kwenye maadhimisho hayo ya siku ya malaria duniani, Waziri wa Afya Zanzibar Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo amesema maradhi ya malaria licha ya juhudi zilizochukuliwa katika kupambana nayo, lakini bado yanaendelea kuathiri wananchi na taifa kwa kutumia rasilimali kubwa katika kupambana nayo. Waziri Mahamudi amesema juhudi za mapambano dhidi ya maradhi ya malaria ni vizuri zikaendelea kushirikisha wadau wa sekta zote, lengo likiwa kufikia kupiga vita ugonjwa huo kwa asilimia 0.05.
Kwa hiyo na hii vita hii ni yetu sote pamoja. Malaria kuanzia mwananchi, wengine wanapiga piga kelele hapa sitie dawa, wanakatani, lakini hawajui athari yake, kwa sababu malaria inaendelea kubakia Zanzibar na inatuathiri sisi.
Ujumbe wa mwaka huu wa siku ya malaria duniani unaoadhimishwa kila ifikapo tarehe 25 ya mwezi Aprili kwa hapa Zanzibar unasema ili kuondoa matatizo ya malaria kwa wanaosafiri ni vyema wakatumia vyandarua mahali popote wanapokwenda. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.